Eneo hili tulilopo leo linaitwa Hedaru, na tutakumbuka kwamba mwaka ule wa 2023 wakati wa mvua za El Nino, eneo hili lilikumbwa na athari kubwa, ambapo maji ambayo yalikuwa yamesomba matakataka pamoja na magogo yalikuja yaliharibu eneo hili lote la Hedaru, na hivyo kufanya barabara hii kutokupitika kwa masaa kadhaa. Zipo hatua za awali ambazo zilifanyika kwa wakati ule na ofisi ya meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro, ambapo yeye mwenyewe pamoja na timu ya wataalamu alifika mahali hapa, lakini pia waziri wa ujenzi wa kipindi kile alifika mahali hapa pamoja na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na hivi maelekezo kadhaa yalitolewa, na moja ya jitihada ambazo zilifanyika ilikuwa ni pamoja na kusafisha magogo hayo, matakataka yote ambayo yalikuwa yako barabarani ili kuruhusu magari yaweze kupita kwa wakati ule. Lakini jitihada sasa za kudumu kwa ajili ya kuimarisha eneo hili zikaanza, ambapo ndipo mradi huu ukasanifiwa ili kuweza kuleta suluhisho la kudumu. Kwa hiyo ujenzi wa daraja jipya la Washi ukasanifiwa na ukaanza kutekelezwa. Kwa hiyo mradi huu ambao tupo leo, kwa maana ya jina lake unaitwa ujenzi wa daraja jipya la Washi pamoja na kunyanyua tuta la barabara kimo cha mita 1.5 katika eneo la Hedaru, kipande chenye urefu wa mita 675. Mwajili wa mradi huu ni Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wakala ya Barabara Tanzania au TANROADS, na mgharimiaji wa mradi ni Benki ya Dunia. Mkandarasi anayetekeleza mradi huu anaitwa JP Traders kutoka Dar es Salaam, ni mkandarasi mzawa, na msimamizi wa mradi huu ni kitengo cha kihandisi cha usimamizi wa miradi ndani ya Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS kinachoitwa TECU. Tarehe ya kusainiwa mradi huu ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, na tarehe ya kuanza kazi ilikuwa ni tarehe 29 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, na mradi unakusudiwa kukamilika tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Gharama za mradi huu ni bilioni 1 na milioni 500. Utekelezaji wa mradi huu unazingatia yafuatayo. Kwanza, daraja la midomo miwili ambapo kila mdomo una ukubwa wa mita 5 na kina cha mita 2.5 linajengwa kwa kiwango cha zege la gredi 30, tunasema grade 30, pamoja na nondo. Lakini pia tunanyanyua tuta kwenye kipande cha mita 675 kimo cha mita 1.5. Kutakuwa na tabaka la udongo ambalo hilo ndio linapelekea kunyanyuka kwa tuta hili, na tabaka hili limeshakamilika, na hatimaye kuna tabaka la changarawe iliyochanganywa na cement. Tabaka hili pia limekwisha kukamilika tunavyoongea leo. Tabaka atakalofuata ni tabaka la jiwe lililosagwa, inaitwa CRR. Hilo ni tabaka ambalo litafuata baada ya tabaka hili ambalo tumesimama sasa, na mwishowe kutakuwa na tabaka la lami nzito, tunasema hot mix asphalt, ambayo itakuwa na unene wa milimita 50. Barabara ikikamilika itakuwa na upana wa mita 7, lakini pia kutakuwa na mabega kila upande na kila bega litakuwa na upana wa mita 2, na hivyo kufanya upana wote wa barabara tukijumuisha mabega yake kuwa ni mita 11. Kazi ya mwisho itakuwa ni uwekaji wa alama za barabarani pamoja na kuchora michoro inayoonyesha katikati ya barabara pamoja na mwisho wa barabara. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 55, ambapo ni kama nilivyosema kwamba tuta la barabara limekwisha kukamilisha kuinuliwa, lakini tumekwisha kukamilisha pia tabaka la changarawe iliyochanganywa na cement. Ambacho kinasubiriwa sasa ni kuweka tabaka la jiwe lililosagwa na hatimaye kukamilisha tabaka la mwisho ambalo ni tabaka la lami na kumalizia nazo kazi za uchoraji wa mistari pamoja na uwekaji wa alama za barabarani. Mradi huu umekuwa na manufaa kwa wananchi wakati wa utekelezaji wake, kwa sababu kuna ajira ambazo zilitokana na utekelezaji wa mradi huu. Jumla ya watu 30 walipata kuajiliwa, ambapo wanawake ni 7 na wanaume ni 23. Hadi tarehe ya leo mkandarasi amekwisha kulipwa malipo ya awali, sema advance payment, yenye thamani ya milioni 224,255,000, lakini pia amekwisha kuwasilisha hati ya malipo kwa kazi zile ambazo zimekwisha kukamilika yenye thamani ya milioni 661,320,000, na taratibu za kushughulikia malipo haya zinaendelea. Ni imani yetu kwamba atalipwa kwa wakati kwa sababu hakuna changamoto kabisa ya fedha. Nitumie nafasi hii kuwaomba rai watumiaji wa barabara hii kwamba kutokana na utekelezaji wa mradi huu kipande hiki hakitumiki, tumetengeneza njia ya mchepuko pembeni kidogo. Tunatambua ya kwamba barabara hiyo ya mchepuko haiwezi kuwa sawa na pale ambapo barabara hii ingekuwa inatumika, kwa sababu barabara hii ni ya kiwango cha lami, kule barabara mchepuko ni ya kiwango cha changarawe. Kwa hiyo watuvumilie kwenye kipindi hiki kifupi ambapo tunaendelea na ukamilishaji wa kazi hii, lakini tunajitahidi sana kufanya barabara hii ya mchepuko iwe salama kwa kuiwekea alama za barabarani. Tumeweka matuta ili kudhibiti mwendo, watu wasiende kwa kasi ambayo itasababisha ajali. Lakini tunamwaga maji kwenye barabara hiyo ili kuhakikisha kwamba kunakuwa hakuna vumbi kwa watumiaji wa barabara. Kwa hiyo watuvumilie kwenye kipindi hichi kifupi, kwa sababu tunafanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba kazi hii inakamilika ndani ya muda, ili kusudi watumiaji wa barabara hii waweze kurudi na kuendelea kuitumia barabara hii kama ilivyokuwa hapo awali. Niongeze tu kwamba kukamilika kwa kipande hiki ambacho kilikuwa ni korofi kutaimarisha muundombinu wa barabara hii kwa kipande hiki kinachoanzia Tanga kwenda kutuunganisha na Moshi kwa maana Kilimanjaro, lakini hatimaye kutupeleka kwenye mkoa wa Arusha. Lakini ikumbuke kwamba pia ndani ya wilaya yetu ya Same kuna mbuga ya wanyama inayoitwa Mkomazi. Kwa hiyo kumbe kuimarisha kwa kipande hiki kunaendelea pia kuimarisha na kuchochea watalii ambao wanatufikia ndani ya wilaya yetu ya Same kwa ajili ya mbuga ya wanyama ya Mkomazi. Lakini pia barabara hii inatupeleka kwenye maeneo mengine kama Moshi ambako tunakutana na mlima mrefu kabisa wa Kilimanjaro, lakini pia nakupeleka maeneo jirani kama Arusha ambako kuna mbuga nyingine za wanyama. Kwa hiyo kumbe barabara hii ni muhimu sana katika kuchochea pato la taifa, kwa maana kwamba inatuunganisha na mikoa jirani, inatuunganisha na maeneo ya kimkakati kama mbuga za wanyama, lakini pia inatuunganisha na nchi jirani kama Kenya. Nihitimishe kwa kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo iliweza kutoa kipaumbele kwenye changamoto hii ya madaraja na miundombinu ya barabara pale ambapo zilitokea mvua za El Nino, na hivyo ikapelekea kutenga pesa kwa ajili ya kuimarisha miundombinu hii, ambapo kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro tumenufaika maeneo kama manne, ambapo leo tunazungumzia eneo hili la Hedaru ambalo jumla ya bilioni 1 na milioni 500 zimekuja kujenga na kuimarisha daraja hili la mto Washi. Asante sana.